The Service Party leader Mwangi Kiunjuri says Kenya Kwanza aims at reintroducing Kazi Mtaani program that will run throughout the year to solve the issues of youth unemployment in the country. Speaking in Likii Nanyuki ward, Kiunjuri hit out at the government for delays in disbursement of monthly stipends to vulnerable elderly members of the society under the Inua Jamii initiative. The former Agriculture CS is seeking the Laikipia East parliamentary seat.
Ndiye moja tu ya kuokoa jahazi ya vijana yetu ili wapate ajira. Lazima tuhakikishe hawa akina mama wazee ambaye wako Likii na ile wanakaa squatters, wale wako kwa vijiji ambaye hawajulikani, tuhakikishe kila mama akifikisha miaka 60 lazima pesa yake iingie kwa akaunti yake, sio kuwekewa mama pesa mwezi hii, mwezi ile ingine hakuna, anaenda miezi 3. Pesa yao iingie kwa simu zao tarehe 20 kama ya wafanyikazi wengine ndani ya Kenya.